Sawa. Bwana Lukamba, mimi nataka tuzungumzie legacy yako ambayo umeitengeneza. Lukamba alitengeneza kivuli ambacho this time kinamtesa mwenyewe. Tukizungumzia on videographing, photographing, kitu ambacho umekifanya kwenye hii industry Tanzania mpaka sasa hivi ni watu wachache sana ambao unaweza ukafanya nao competition.
Yeah.
So, eh?
Hamna. Hamna, hamna.
Bado sawa.
Malizia.
Kila mtu anaona kazi Lukamba. Mi mwenyewe naweza nikawa ni shuhuda. Tulikuwaga tunakaa tunabishana kipindi tunasoma chuo, hamna video kali kama za Lukamba. Umeona ile teaser alomshoot John Jess nini na nini? So litengeneza kitu ambacho this time kinatesa watu wengi sana. Watu wanatamani sana kukuona huko. Na lakini hiyo huduma hawaipati.
Ngoja sasa, ngoja, nilikuwa swali zuri sana. Nilikuwa nataka watu wa design hiyo. Unajua watu wana tabia moja. Watu ni vigeugeu sana, unatakiwa uelewe. Kipindi ambacho nimeweka nguvu zangu kwenye photography na videography, walikuwa wanajifanya kama waoni. Walikuwa wanajifanya kama vile wanajifanya kama mwacheni huyo dogo kwanza sikatoka kwa Diamond atulie tu. Unaelewa eh? Nimepambana, watu wanaangalia hivi. Wakati kipindi ambacho napambania soko la photographer na videographer, napambania nalipeleka nalikomalia. Watu walikuwa wanaona tu kama vile dogo anacheza normal, umeelewa?
Yaani noma.
Sasa hivi nimetoka ndio mmeanza kuona sasa soko lina, yani unaona kabisa kuna vitu vina pwaya. Lakini walikuwa na uwezo wa kunisupport, wa uwezo wa kunishikilia, kunibebea, ningebeba vijana ni wengi sana, umeelewa? Lakini roho mbaya zimekuwa ni nyingi sana, umeelewa? Inafikia hatua mpaka unaona mimi hata kesi yangu mimi nimemaliza kesi juzi tu hapo juu.
Niliona umeposti.
Umeelewa? Kesi hiyo watu wamekuja kunifungulia kesi pale nani ofisini kwangu pale. Wakati watu nawadai nafanya nini vitu gani? Yaani wanaleta mieusho mieusho mingi, yani unaelewa? Fitna zinakuwa ni nyingi, mtu anatoka anataka tu mradi tu uwe ofisi ufunge, ufilisike, yani akuone tu yani una haso, unapata maisha magumu, unafanya nini, umeelewa? So mimi nimeipambania sana ile career, nimeipambania sana, nimefanya nini, walikuwa hawatoi ile heshima ile kama ile heshima kweli kusema Lukamba ametengeneza kina Lukamba Tanzania hii. So Tanzania tu, East Africa hii unayojua wewe, ametengeneza kina Lukamba ni wengi sana. Ameinspire ni wengi sana. Huyu mtu anatakiwa awekewe heshima yake. Umeelewa? Ilifika hatua watu hata basi hata tuzo za heshima tu, hata tuzo za maphotographer, videographer hakuna, lakini nchi za wenzetu zipo. Umeelewa? Watu hawaipi kipaumbele, hawaipi thamani. Sasa sisi kama nyinyi mnashindwa kupa thamani kitu, sasa mwisho wa siku sisi tunaona mwisho wa siku utaona kuona hela hamna. Hamna hela, hamna respect, hamna nini. Hata kama basi hata kama hela hamna, basi respect iwepo. Umeelewa? Watu wajue, okay sawa. Tunafanya kazi kubwa, tunafanya nini, michongo mingine wanapewa nchi za wengine tofauti tofauti, wakati wa Tanzania wazawa tupo ambao tumepambania tasnia hii kwenye vizuri, tumefanyaje, fursa zingine zinapewa na watu wengine. Fursa unakuta saa nyingine mtu anayo, watu kati nao wamejaa 20. Yani unaelewa, yani kuna vitu vya ajabu ajabu sana vinaendelea, umeelewa? Yani wewe unakuta labda upate documentary, unakutana na watu kati kama 10. Sasa unakuta kwenye milioni labda 20 unaibangua bangua mzee wangu, wewe ukija kukuta inakukuta milioni 2, utaamini. Wewe kwenye milioni 20, afu wewe pale umeandikiwa kama umesaini milioni 20. Afu wewe hapo kwenye production hujalipa watu, hujafanya nini, hujafanya vitu gani? Harusi unakutana na mtu kati. Yaani mtu kati kaka, yani watu kati ni wengi, yani wamekaa ni sasa paka soko unaanza kuona kabisa ni hapa. Yaani hapa kunahitaji nguvu ya ziada sana kuweza kulifanya ili soko lika sustain, likawa liko juu zaidi. Inataka roho ngumu.
Lakini this time sasa industry haina mtu kama wewe.
Watapata. Unajua sasa industry hivyo, ili uweze kupata mtu kama mimi, kwanza natakiwa uwe hardworking. Yaani usiwe unachoka haraka, uwe na akili nyingi. Yaani usiwe mvivu. Yaani usiwe ni mtu ambaye usiwe ni mtu ambaye unaangalia maslahi. Ndio unaweza kufika ile level ambayo mimi nilifika. Lakini ukiangalia maslahi ufanye nini? Ufanye kazi na msanii yoyote. Ufanye kazi na msanii yoyote ufanye. Yaani ufanye, utaacha, utafanyeje, utaona ni
Lakini kwa nini Lukamba hiyo ya kuangalia maslahi, kwa nini imekuja sasa hivi? Zamani watu wengi tulikuwa tunaamini wewe ni mmoja kati ya videographer ambao unalipwa pesa nyingi sana. Kwa sababu tu uko kwa Diamond. Tulikuwa tunaamini hivyo. Na hukuwahi kusema before mpaka ulivyotoka. Kwa nini baada ya kutoka na unakuja kusema kwamba maslahi yalikuwa madogo?
Sikiza nikwambie kitu kimoja, sijawahi kusema maslahi kwenye maslahi kwamba nalipwa kiasi fulani au kiasi fulani kiasi fulani. Alafu ilivyo kwenye maisha mtoto anakuwa. Umeona, nikikwambia maslahi madogo kwangu mimi inawezekana kwako wewe ikawa ni mzigo. Ni container 4.
Za hela. Umenielewa? Kwa hiyo kila mtu kwenye maisha yake huwa anakuwa na matumizi yake yanakuwa. Umenielewa? Mimi nilipofika hapa na watu almost wako wengi nyuma yangu. Umeona, mimi nataka niwalipe mshahara, natakiwa nifanye hiki, natakiwa familia yangu ile, natakiwa niendeshe gari, natakiwa nifanye. Kuna vitu vingi vinaweza vikazidi ambavyo wewe usiweze kunilipa pale ambapo mimi nataka. Umenielewa? Na mimi kuna muda ikifika sio mbaya, naweza nikafanya vitu vingine. Umenielewa? Nafanya vitu vingine, maisha mengine yanaenda fresh baridi, hakuna tatizo. Yeah.
Sawa, hebu Lukamba tuzungumzie pia issue ya girlfriend wako. Kwanza ni couple nzuri, watu wanapenda the way jinsi ambavyo mnaishi, lakini kuna baadhi ya watu wako wa karibu sidhani kama nitakuwa fresh kuwataja.
Wataje.
Na nadhani tu
Wewe wataje ndugu yangu, wataje.
Watu wanasema Lukamba yuko pale for benefit.
Sasa ngoja nikuulize, benefit wao mbona hawakuiona? Benefit. Afu sikiza nikwambie kitu kimoja. Umeelewa? Huyu ni Lukamba, unatakiwa kuelewa eh? Lukamba. Unaelewa Lukamba, some boy fulani hivi. Umeelewa? Star. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sasa huwezi kuwa na huwezi kutafuta tu dem limradi dem. Umeelewa? Usinilazimishe wewe kama wewe macho yako yanaona tu Mwajuma Ndala ndefu, eti na mimi ndio yamuone Mwajuma Ndala ndefu. Kila mwanaume ana type ya mwanamke anayemtaka kwenye maisha yake. Kama wewe unataka mwanamke asiokuwa na hela ni wewe. Sisi kama tunapenda wanawake wenye hela ni huyo ni mimi.
Na wewe unapenda wanawake wenye hela lakini.
Yaani mimi usiokuwa na hela nikupeleke wapi? Yaani mimi nikupeleke wapi ndugu yangu? Yaani mimi nilipofika, mimi niko kwenye mimi niko chuo kikuu. Wewe uko darasa 7. Nitoke chuo kikuu nikufuata darasa 7. Jamani, hamna gaya mambo ndugu yangu. Hamna.
Kwa hiyo chuo kikuu kwa chuo kikuu.
Lazima uwe una hela upate na demu mwenye hela. Na sisi tukipigizana vizinga naweza nikamwambia mama mtu, yaani nimepungukiwa hapa kama milioni 40, hebu niongezee. Nimepungukiwa milioni 40. Mama Juma Ndala ndefu utamwambia hivyo? Utaweza? Yaani mimi nianze tena stress, nikalishe familia, ukoo, jumba, nani, kila kitu, na hamna vitu vya namna hiyo ndugu yangu, samahani sana. Hata wewe mwanamke wewe unajiangalia na level zako bwana. Usitaki kupalamia vitu usivyoviweza. Una hela kaa zako pembeni huko.
Mwanamke wako ana wivu sana. Mimi najua kwa sababu kuna siku moja tulikuwa sehemu fulani hivi kwenye uzinduzi wa Jeraha. So kuna some of moments na nini nilikuwa naziona na nikajua tu mwanamke wa Lukamba ana wivu. Mimi ninachotaka kujua kwako ni how vipi my ex wakiwa anapiga simu labda mama watoto wako ambaye uliwahi kupata naye mtoto. Situation inakuwaje?
Kwanza mimi watoto wangu waga naongeaga na mwanamke wangu. Mara nyingi sana ndio wanawasiliana wao kwa, lakini mimi waga sinaga muda sana. Kwa na mipaka yangu, mipaka yeye na maisha yake na mimi na maisha yangu, ana hivyo kwa kila mtu hatuwezi kupigana pigana tu simu from now. Tukipigana simu ni kwamba kuna dharura 1 2 3 4 5 mtoto, yani ni issue ni hivyo basi basi, na kila mtu anaheshimu mahusiano ya mwenzie basi. Hamna mambo si ama simu kila saa, simu kila ya nini sasa? Tunataka kugundua nini yani?
Juzi niliona Khaligraph aliposti kale kadogo kalikokuwa kwa Diamond. Kalinipiga picha na Diamond kwenye event fulani hivi, afu kakataka hela.
Kale kadogo kanamdai hela, akalipe kale kadogo hela yake.
Wewe unamdai Khaligraph.
Yeah. Sasa kaandikaje pale?
Wewe ulimpiga picha na Diamond. Wewe kumtumia picha zake ukataka hela.
Sasa kuna vitu gani vya bure? Wakenya mbona wanapenda vitu vya bure jamani? Una muda vitu vingine nini? Afu wasanii wa Kenya mnakuwa matatizo gani? Vitu vya bure wewe ulionaga wapi?
Hata mlikubaliana Lukamba
Sasa maana yake nini? Kwamba mimi nilikuwepo kwa ajili ya kufanya kazi za bure. Wewe unaifanya hapa nani Manara TV unafanya bure. Sasa unalipwa hela. Sasa wewe karne hii ukafanya vitu vya bure. Alishakizi atoe dola 10,000. Wewe hapo nani Bonge Bigi Jones unataka vya bure free bot. Bro mimi sifanyi. Alafu kumbuka unayefanya anayekupiga picha ni nani kwanza? Huyo ni Lukawisi anayekupiga picha. Expensive photographer, videographer East Africa, Africa nzima. Ndio photographer mwenye wafuasi wengi. Star. Ndio photographer mwenye mwanamke mwenye hela. Umeelewa? Alafu unataka upigwe picha bure. Hamnaga vitu.
Lakini kweli ulimdai hela.
Alipe hela dola 5,000.
Sasa picha moja dola 5,000 Lukamba.
Dola 1,000. Sasa picha mimi nimepigwa na Lukamba, nimepigwa na Lukamba. Wewe unajua hiyo picha nimeipigaje?
Kwa end of the story kwamba ulimtumia ile picha au ilishindikana?
Angedai.
Lakini hela pia hakutuma.
Hatume hela zipo, ninazo zimetulia, ninazo. Akituma tamtumia. Sipotuma atalalamika.
Kwanza ilikuwaje mpaka akaanza kuweka Insta story na nini?
Yeye tu. Mimi unafikiri mimi ni makasiriko? Mimi ni kama mteja, mimi nani muuzaji tu dukani hapa. Kama ukija kuchukua wigi unachukua nani wigi unatoa hela nani, ukija kuweka bora ni hivyo tu. Umeelewa? Sasa ukiona yeye unajua anajizungusha zungusha, yeye alipe hela. Hiyo ni short and clear tu.
Sasa picha zilishapitwa na wakati Lukamba.
Kwamba
Picha zilishapitwa na wakati, event ishaisha kitambo. Si unatuma tu.
Ili ziweje? Kwamba kuna biashara ya hivyo. Yaani unaenda dukani kwa sababu kitu ni cha mwaka jana, ukifika dukani unapewa bure kwa sababu ni cha mwaka jana.
Sasa si hamkukubaliana akulipe?
Unaijua picha ya Diamond wewe? Kwa hiyo Diamond thamani yake imeshuka au sio?
Bwana, sijui.
Ndio nikuulize wewe.
Thamani yake ni kubwa.
Inapanda kila siku.
Yeah, sure.
Kwa hiyo inavyozidi ndio kama dau linavyozidi. Atakuja kukuta na siku moja dola 10,000 au atashangaa. Thamani inazidi. Yaani ile ni bidhaa ambayo haiharibiki, ipo.
Sasa hivi Lukamba, tangu uanze kufanya muziki kitu gani uliki expect afu this time ukioni? Yaani kile ulichokitarajia maybe ukioni?
Mimi sijaona kitu ambacho labda sikiona. Mimi naona kama muziki unaenda vizuri na movement ziko poa, so hivyo tu. Yeah.
Support unaopewa na media maybe marafiki na nini ziko vile on levels ambayo ulikuwa unategemea?
Media to be honest wananisupport sana. Media zinasupport sana na nashukuru sana. Hawa marafiki wengine nani masnitch hawa ni kuachana nao. Hawa akishaonaga mtu unanyooka ndo wanaanza kuji my G, my G, mwangalia tu my G. Umeelewa? Yaani hawa tuko vizuri, media wako vizuri, wanasupport vizuri, hawana noma. Kama hivi mnavyoona mna support movement. Thank you so much guys. Washikaji usitegemee sana movement nani support kwa washikaji. Washikaji always wanakuwa ni watu ambao watakagi kumuona mwenzio akiendelea. Ndio wako hivyo. Marafiki wengi ndio watu wa design hiyo. So ukiwa una understand, ukiwa ni mtu ambaye unajipambania wewe mwenyewe kama mwenyewe. Ukishajipambania kuna level itafika, kila mtu ata respect, atakuwa atasupport na kila mtu atajifanya yuko kwenye timu yako.
Bwana mimi na Lukamba, na swali la mwisho kabisa Lukamba. Kipindi huko WCB unafanya kazi na Diamond, kulikuwa na maneno maneno yanaendelea sana kati yako na Jaboranti. Kila mmoja alikuwa anajiona ni king of photography and videography. Kila mtu alikuwa na nafasi yake. Lukamba, baada ya kutoka kule na Jabu kutoka, kuna siku nilikusikia unaongea sehemu kwamba this time ni washikaji. Ushikaji ulikujaje?
Sasa unatokea kuelewa kitu kimoja. Mimi ni kama baba, kama kaka kwenye industry ya photography, videography. Kwanza mimi nilikuwa sina mpinzani yoyote, labda nikwambie kwa kifupi. Umeelewa? Wale watoto wako chuo wananitazama. Umeelewa? Sasa mimi ni competition hivyo vipi? Umeelewa? Nafasi nilikuwa nimetengeneza ni kubwa. Ndio maana ninachosema Watanzania mnatakiwa mna heshima. Umeelewa? Kuna muda ifike mnaheshimu. Haimaanishi wale wakubwa wakubwa waliokuwepo kwenye industry walipigania mpaka nyewe mkaanza kuwaona hao wengine. Eti wakishata hao watoto wameshaanza kukua, basi mnataka kuwafananisha na kaka zao. Hayo ni makosa. Umeelewa? Nyie ndo mnaharibu hii tasnia. Hii tasnia inaanza kuingia jila. Unakuta sasa mimi nikiona nakuona hao wananifananisha naye na namwekea dogo ubavu. Kwa maana hamna kupita hapo. Umeelewa? Sasa hapo tunakuwa tunawadumaza, tunakuwa tutengenezi, umeelewa? Tu support wote waende, huyu heshima yake iwepo iwe. Mimi siwezi leo nimemkuta kwenye game, umeelewa? Siwezi kumletea dharau.
Hata kama mfanyi muziki wa
Hata kama tufanyi, yani nitaendelea kumheshimu kwa sababu nimemkuta yule. Wala mimi ukinifananisha na Fid Q, mimi nitakuona yani ni makosa makubwa sana. Umeelewa? Kuna vitu lazima tuwe tuna maintain, kuna vitu vyake viwe sawa. Umeelewa? So mimi siwezi kumchukia mdogo wangu ambaye yani sioni sababu ya kumchukia.
ila kipindi kile kulikuwa na disrespect nafikiri ilikuwepo among.
Unajua fulisheji.
Okay.
Watoto wakiwa hawajakuwa bado kwenye level fulani, wakifika watakuwa si huyo. Sio huyo hapo sasa hivi ana maisha yake, naye sana na nani, si ameacha pale. Kwa hiyo kuna kitu lazima kikukute ndio utajua kabisa, aha, kumbe blaza alisema, aliongea. Sasa hapo namwambia sasa mdogo wangu nakumbuka 1 2 3 4 5 da bro mwana kuna 1 2 da wamenyang'anya na gari na mdogo wangu sijui, usijali kuhusu gari. Pambana. Gari ni vitu vya kawaida. Pambana, utafika pale ambapo unapataka wewe na watakuheshimu na utaheshimika na kila mtu. Weka focus kwenye kazi zako. Sawa bro, nashukuru, haina noma, haina noma, one time.
Lakini issue ya Jabulani kunyang'anya gari kwa upande wako ilionekana kama haiko poa sana.
Mimi sasa siwezi kuichukulia poa kwa sababu mimi najua thamani ya wale watu wa kitu wanachokifanya.
Nasikia mnashutigi hadi juu ya magari.
So wanashutigi. Wewe hujawahi kumuona Dogo Jabulani anapanda juu ya magari? Sio umeona? Unamuonaga the way anavyokimbia, amebeba mabegi anakimbia, anatoka majasho mwake. Uzionage zile? Unafikiri ni hizi? Mnajuaga ni rahisi sana.
Watu wanaona kama kazi ya kirembo.
Kazi ya kirembo eh? Ingepatikana watu wakaweza kufanya urembo wanaofanya.
Sasa kwa nini ile issue ilionekana yuko touched sana na
Sasa mimi ni kitu ni touch kwa sababu ingekuwa ni wewe ndio mfano unavyo struggle hivi kwenye wewe ni mwandishi wa habari unajua changamoto mnazozipata. Leo hii Manara akupe gari, alafu wewe umeacha kaja ajue achukue gari yako alinyang'anye. Kwa maana wewe kwenye Manara wewe hujawahi kufanya kitu chochote. Ndio maana yake hiyo kwamba na maana wewe hata hujawahi mchango wako hata subscriber watatu hujawahi kuweka kwenye ile YouTube wewe. So kweli. Kwa hiyo ina maana kutoka kwako wewe pale ina maana wewe uliondoka na wale watu. Hapana, uliondoka na zile content. Walifuta vipo na wanaendelea kupata.
vitu vipo, hela zipo kule kule.
So why mimi nitoke afu wewe ukichukue? Kwa hiyo ina maana mimi kile nilichokifanya hakina thamani. Tuacheni roho mbaya hizo.
Basi ongea na wasanii ambao wana hizo tabia, kwa sababu sijaona, sio kwa Harmonize tu.
Ni ushamba.
Nimeona pia na mavideographer wengine, yule wa Nandy pia naye achukuliwa gari.
Ni waache hizo tabia.
Yaani na uhakika kabisa.
Wao kama ni kweli wamefanya hivyo waache hizo tabia, sio nzuri. Sio nzuri. Haimaanishi afu ni ushamba. Wewe uzoe kama umempa hata demu wako labda gari au umempa simu eti mmeachana eti nipe simu yangu, nipe gari langu, ni mambo ya kishamba sana. Ni mambo ya kikoloni huko ya miaka kibao unaleta sasa hivi ya nini? Wewe kama una hela una vitu vidogo vidogo vinakupa shida nini? Mwache dogo aende akaenjoy zake maisha. Kwani ni vita? So vita. So vita. Yaani ni maisha ameamua dogo, ameona uwezi kumlipa pale anapopataka, ameamua kuondoka zake kaanza maisha yake, mwache aende. Tuache tu haya mambo ya nini roho mbaya nini sasa nakusaidia gani? Hata ukichukua hilo gari ndio tutasema kwamba litakufaidisha kitu gani, utaliendesha wewe. Sana tutakuwa tumejua kama nimemkomoa, sasa umemkomoa nini? Wewe sio Mungu.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Lukamba wanaopenda muziki wake.
Bwana, nawapenda sana, nawashukuru sana. Thank you for support. Tuendelee kusupport, tuendelee kupenda mziki mzuri, mziki yoyote tutafanya, wasiwavunje moyo wa watu. Umeelewa? Hawa ni watu tu wadogo ambao wanapiga kampeni zao za hapa na pale kwa maslahi yao binafsi, ila sisi tupo kwa ajili yenu, na game likiama tutahama vile wanavyotaka wao. Vizuri tu.
Neno la mwisho pia kwa watu wanaokuchukia.
Waendelee kunichukia kwa sababu sasa hivi nawafikiri dozi inaongezeka. Kidogo watakuwa kuna zile dawa zile za kupunguza painkillers, unajua wajaribu wewe wanatembea nazo hata mfukoni, kwa sababu ndo nazidi kupanda, nazidi kushine, my life limekubali.
Unakula na gym sasa hivi.
Si hapa sijala jima kia Mungu, huwezi amini, ni misosi tu ya mke wangu. Hiyo.
Bwana, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction and the camera. Yuko mwanangu sana ambaye kila siku anafanya na logo na nini, SSB the director. Ai.